Kutoka kwa KA tegemea tena kuna project nyingine kwa sababu ni mtu ambaye amependa ufanyaji wangu wa kazi na alichokipenda ni African sound. Kwa hiyo ana beats nimemtumia mbili, alikuwa ameniomba jamii, nimeshamtumia. Kwa hiyo kuna moja alinitumia kama freestyle akanitumia, lakini nikamwambia work on it ili kazi iwe nzuri zaidi. Kwa hiyo sio tu kwamba kuomba shukrani, kwa hizo message zipo, unajua tuna chat, yeah, huwa tuna chat na hapa na pale kujuana hivi na hivi, lakini huwa anatoa shukrani sana kwenye ule wimbo kwa sababu ye mwenyewe hakutegemea kama nitakuja kukutana na kitu kama kile, kwa sababu ile beat mimi nilikuwa nimeipiga, huwezi ukaamini, mwaka 2013 ile beat ilikuwepo tu, umeelewa? Kwa hiyo nikaa nimekaga kula vimelody melody kama laugh laugh, ndo tabia yangu, nafanya hivi, naziweka beats zinakaa hivi. Kwa hiyo siku hiyo wakati tumefika tumeanza kutengeneza beat nyingine, ye akanasikiliza beat ambayo nilikuwa namtengenezea mimi, ilikuwa ni maadhi ya kitu ambacho anakifanya kila siku, umeona? Nasibu akaniambia tu ye, una beat moja ushawahi kunitumiaga kama ina kimelody hivi, hebu iplay ile beat. Huwezi kuamini kuiplay ile beat, kila mtu alisema usitoe. Na kweli kabaki ndio ikaendelea. Toka hapo yule jamaa akaniambia, bwana mimi napenda sound yako, napenda sound yako, napenda sound yako. Kwa hiyo nimemtumia beats mbili, kwa nategemea kama inaweza ikatokea jambo zuri.